Mbalimbali ikiwemo gwiji la habari Tanzania Habari Leo, gazeti la Uhuru, gazeti la Mwananchi, kadhalika gazeti la Mtanzania, bila kusahau gazeti la Bingwa na gazeti la Sport Leo, yakiwa ni mahususi kwa ajili ya kuandika habari za michezo na burudani. Ikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa ukurasa wake wa mbele inasomeka Magufuli awakuna viongozi wengi UN. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo, huku habari nyingine ikisomeka majaji madola kukabili ugaidi, mgombea CCM agomea matokeo. Ni habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti hili, huku habari picha ikimwonyesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais John Magufuli akiongozana na wajumbe wa kamati kuu ya CCM baada ya kikao cha kamati hiyo Dar es Salaam hapo jana, ambapo kuna makamu mwenyekiti wa CCM Bara Mzee Philip Mangula, makamu mwenyekiti wa CCM Visiwani Rais Dr. Mohamed Shein, makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu Kassim Majaliwa. Ni Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele unasomeka JPM aiteka UN, wajumbe washangazwa na utendaji kazi wake, nchi kibao za pigana vikumbo kutaka kujifunza, walioomba uongozi CCM waendelea kujadiliwa. Ni habari nyingine kubwa ukurasa wa mbele wa gazeti hili, huku nyingine ikisomeka madiwani Chadema waumbua Lema na Sari, wasema wakununuliwa wamefuata maendeleo CCM, Maalim Seif wazidi kukaliwa kooni. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Gazeti la Mwananchi, askofu ajitoa mhanga kilio cha katiba mpya, ziambia asasi 80 za kiraia kuwa yupo tayari kuitwa mchochezi endapo kuidai kutatafsiriwa hivyo. Gavana BOT ashauri mambo manne Tanzania viwanda. Lema na Sari wafurahia kupeleka ushahidi TAKUKURU. Ni habari kubwa ukurasa mbele wa gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Gazeti la Fikra ya Kinifu Mtanzania ukurasa wake wa mbele unasomeka askofu wa Katoliki atoa ujumbe mzito, Maalim Seif azungumzia alivyomkuta Lissu Nairobi, Wahadzabe waomba serikali kuwapelekea tani 2 za bangi. Ni habari ya kusikitisha vumi, ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Tugeukie kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasomeka sera ya michezo ya Nokia, timu za vijana za Mkuna Posen, Simba yapata dawa ya Stand United. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo, na habari picha ikiwaonyesha wachezaji wa Yanga wakifanya mazoezi kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam hapo jana kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya vinara wa ligi hiyo Mtibwa Sugar unaotarajiwa kuchezwa kesho kutwa kwenye uwanja huo. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa michezo unasomeka Chirwa ajibu watwishwa zigo, Rei ampa yondani mapesa, Julio aigeuzia kibao Simba. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti hili la Uhuru, na habari picha ikionyesha wadau wa sekta ya michezo wakiwa katika mkutano wa kujadili sera ya taifa ya michezo katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam jana, baada ya kufunguliwa na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe ambaye naye anaonekana katika picha hii. Ni gazeti la Uhuru ukurasa wake wa michezo. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo unasomeka matumizi uwanja wa Uhuru waokoa ligi za TFF, Simba kamili kuivaa Stand United, bondia wa Tanzania ya mkuta. Ni habari kubwa katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania, Amkude aichanganya Simba, siri ya TikTok ya ajibu hadharani. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Mtanzania. Gazeti la Bingwa mahususi kuandika habari za michezo na burudani, ikianza na ukurasa wake wa mbele unasomeka dereva amyeyusha Tshishimbi Yanga atimkia Nairobi, Jangwani wa dua, Simba watoa dharau ya mwaka duhi, ishu ya Arsenal balani, ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inayosomeka ajibu wapata wapishi wapya wa mabao. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ukisomeka mtanielewa tu, Ronaldo awajibu wanaosema amefulia, asema sasa ni mabao tu. Ni gazeti la Bingwa. Gazeti la Sport Leo ukurasa wake wa mbele unasomeka hatuzimi mitambo, ni habari kubwa ya gazeti hili. Lakini kuna habari inasomeka nyie Yanga kelele zenu zitaiponza stendi mjue. Mgana wa Simba yamemkuta makubwa, aibu ajibu au ndio mpango kumkwamisha. Ni ukurasa mbele wa gazeti la Sport Leo, kwa ukurasa nyuma ukisomeka Harry Kane awaendesha Messi Ronaldo, mamilioni yamesajili wanaishia vitandani. PSG yamwagia manoti Sanchez. Ni habari nyingine kubwa ukurasa wa nyuma gazeti hili la Sport Leo. Kwa muhtasari, Vumilia Mwasha, ndivyo alivyoandika magazeti. Basi mpaka wakati mwingine, kwa sasa narejesha kwako huku nikitafakari kabla hujaagana na wageni.